Shanza kona fupi, mchezo maridadi kabisa na kwenda nje, na ni goal kick. Anacheza kule Hassan Mahmudu, anaiweka maridadi kabisa kule, anacheza inaondoshwa ile ngoma. Haya, inawekwa nafasi ile, inachezwa ngoma ile, inapita kule, hakuna mtu wa kuunganisha mpira ule. Anacheza mpira vizuri na Jim anajaribu kupita tena, tengeneza nafasi ile, bado anafika vizuri, lakini refa anasema cheza mpira wa Tabora United. Hii ilikuwa ni ile kazi patashika nguo kuchanika, na Offen Chikola anacheza mpira unakwenda nje, la kustukiza katika lango lile la timu ya Tabora United. Na ni utaratibu wa walinda milango wengi kuhakikisha kwamba kule ambapo kwa maana moja ama nyingine ni dhaifu, ishawekwa ile, lakini anacheza goalkeeper Nobo, inawekwa tena, anajaribu kucheza maridadi, anapita nafasi, poteza nafasi ile, kwa nafasi nzuri, pigwa ngoma ndefu zaidi huku, inakuwa ni nafasi ile, anapigwa ule mpira ovyo kabisa. John Ben alimkamia mlinda mlango Gajo, anainyanyua ile juu, Nobo John kwenda juu na kunyaka mpira ule, anaweka maridadi kabisa, anajibiwa kule, lakini Andy Bikoko anawekwa tena, bado nafasi ile, Talik Sefu, mpira ni mapumziko. Dakika 45 za pili, ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Geita Gold 0 Tabora United 0. Anaweka tena taratibu, chezeka madhambi na lango la timu ya Tabora, piga mpira wa ovyo kabisa na kwenda nje na kwenda goal kick. Mlinda lango la timu ya Tabora Nobo John Talik, nafasi, chezo ile ngoma vizuri, anaiondosha benchi la ufundi. Mtazamaji wachache, si hulka na kawaida ya mashabiki ya Geita Gold. Valentino Mashaka amekwenda kwenye bench, wanaweka tena taratibu. Offen Chikola Masota anacheza Talik, nafasi Talik anakwama mipango yake. Mlinzi wa timu alifika katibua ile plani ya Talik Sefu Kiakala, lakini pamoja na jitihada za mlinda mlango no. Tengeneza kabumbu ile, ushaanza kona fupi, inawekwa mpira maridadi unakwenda kule na katika. Haya, hawa wote wamekuja kutafuta maisha ya Tanzania. Inawekwa nafasi nyingine nzuri kule, Offen Chikola, Geoffrey Julius anachezwa kule, mpira unakwenda nje, goal kick. Offen Chikola alitengeneza vizuri, lakini Elias Maguri Goran, kama ambavyo nimekufahamisha, wanaonufaika zaidi ni vijana wa timu ya Geita. Anachezwa kule kina kwa mboga kwa goalkeeper, jaribu kucheza tena nafasi ile, bado anaingia ndani huku ana utulivu wa aina yake hatari, lakini anachezwa Goran. Watakuwa wanakumbuka, lakini Daniel William kwa upande wa timu ya Tabora ameingia kucheza mahala alipokuwa akicheza Jackson Mbombo. Jackson Mbombo amekwenda kwenye bench, mchezaji ambaye Ni Mkongomani ya Kongo. Licha ya kuwa na umbo dogo, lakini ameweza kuwa kabili washambuliaji wa Tabora United. Nafasi nzuri kabisa ile, refari anapeta, anasema chezeni mpira Tabora, hakuna penalty. Walikuwa wakiomba hekima na fadhila za mwamuzi Goran Kopnovic. Toa nafasi nyingine nzuri kabisa, lakini goalkeeper anacheza mpira ule. Nobo John anamwita pale, anaambiwa hebu njoo Talik, njoo. Huu ni mchezo wa kiungwana, kadi ya njano, na kwa nukta hizi chache zilizosalia, ukirudia tena nitakuonyesha tena kadi ya njano ya kule Rwanda. Lakini wakati huo kuna mwingine tena anachukuliwa hatua za kinidhamu. Naam, moja kati ya watu wa benchi la ufundi. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League zinakamilika. Na basi kwa matokeo hayo, Geita Gold 0 Tabora United 0. Asante na kwaherini.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.